Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Ah, utakumshika kushika mwenye
Yes, wiki hili Tiffah na Nillan wapo Bongo na wameendelea kuwa kivutio, especially kwa sababu wanakubalika sana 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 na wabongo wengi, na yote ni kwa sababu ya vile Zari alivyowatrain kuwa na confidence na kujikuta wanapendwa sana. Anyway, na watoto mastaa hawa lazima obvious wangekuwa wanapata reaction kama ambayo ameipata leo. Diamond Platnumz amewapeleka zoo ambako ametaka waone wanyama mbalimbali wanaopatikana Tanzania, lakini pia kama mnavyofahamu leo ni Idi Pili, so wamekutana na watoto wengi huko zoo na watoto wakabaki kuwashangaa, na sio watoto tu, mpaka watu wazima, hadi akina Tiffah wenyewe pia wakawa wanashangaa design fulani hivi, wanaona kama unyama hivi. Anyway, Tiffah na Nillan wanaendelea kuhave fun hapa Bongo. Wakati huo huo mama yao Zari the Boss Lady akiendelea pia kufurahia matunda ya ndoa yake mpya na Shakib Lutaaya ambaye walifunga ndoa siku kadhaa kabla ya Ramadhani kuisha, na ikawa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ambapo watu wengi sana walizungumzia hiyo ndoa wakidai Zari analazimisha furaha. Of course pia watu wengi hawakuwahi kutarajia kama Zari angewahi kuja kuruhusu watoto wake Tiffah na Nillan waje peke yao Bongo, na yote kwa sababu tayari kulikuwa na story tetesi kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Sasa kitendo cha Zari kumruhusu Nillan kuja Bongo peke yake kimewashangaza wengi, na hapo ndipo zikaibuka story kwamba Diamond Platnumz anajua kwamba sio wa kwake na alishakubali. Huku wengine wakihoji kama amemkubali Nillan inakuwaje anashindwa kumkubali Dylan na vitu kama hizo. So wengine wanadai kwamba Diamond Platnumz anagoma kumkubali Dylan kwa sababu Hamisa anaendelea kulazimisha ni wa kwake na sio kufunguka ukweli wa mambo ambavyo ulivyo. Sijajua ukweli wa mambo ni upi, lakini kila kitu kinaonekana kuwa kwenye mabano hivi, na wao wahusika wenyewe ndo wanajua actually nini ambacho kinaendelea, lakini kikubwa watoto wapo Bongo wana have fun na wanaendelea kuenjoy hapa na pale wakiwa na baba yao. Yes, kwa mara ya kwanza bila mama yao, maana trip zao nyingi walikuwa wakiambatana na mama yao, na ni mara moja tu nadhani Tiffah aliambatana na Diamond Platnumz peke yake, na hiyo ilikuwa ni Kenya na ilikuwa kwa masaa tu. Sasa hii imekuwa ni likizo ndefu kidogo, haijajulikana wataondoka lini. Anyway, ni hayo tu kwa sasa. Endelea kunipa support, subscribe hapa, like, comment tafadhali, pia share, waalike na wengine waje kujumuika na sisi tuyaendeleze mengi yanayojiri mitandaoni. Kwa sasa sina la ziada, endelea kusubscribe, like, comment tafadhali, pia share. Mpaka wakati ujao, kwa heri.